Ya pande mbili pinzani za kisiasa kati ya rais aliyeko madarakani pamoja na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Bwana Raila Odinga imeweza kuleta taharuki na kusababisha maandamano kwa mamia na maelfu ya watu, ikiwa si kwa watoto wadogo, si kwa wazee, kila mmoja amejaribu kushiriki katika maandamano haya. Na mara baada ya maandamano haya yameweza kuleta athari mbalimbali ikiwepo kupoteza nguvu kazi katika nchi ya Kenya, na zaidi ya watu watano wamefariki dunia kwa kupigwa risasi, na hii ni kutokana na kujaribu kupambana na jeshi la polisi ambao walisimama kila kona, kila mahali kwa ajili ya kuzuia maandamano haya ambayo yalikuwa yakielekea hadi upande aliyoko rais aliyeko madarakani Ikulu.
Yale na kila kitu yenye atasema. Akisema holiday ni kuanzia leo.
Na hata baada ya jeshi la polisi kuendelea katika harakati za kupambana kuzuia maandamano haya, bado siku ya jana kuamkia ndipo ambapo moja kati ya waandamanaji walipodiriki kwenda kuvamia shamba la aliyekuwa rais mstaafu Bwana Uhuru Kenyatta, ambapo wameamua kuvunja moja kati ya ukuta ambao ulikuwa umezingira shamba hilo na kujaribu kuchukua vitu vya thamani, ikiwepo kuchukua miti ambayo ilikuwa na uthamani mkubwa hasa, pamoja na kuchukua mifugo ikiwepo kondoo pamoja na vitu vingine vya thamani ambavyo hadi hivi sasa bado serikali haijapata majibu uthamani na idadi ya vitu hivyo ambavyo vilikuwa vikimilikiwa na aliyekuwa rais mstaafu. Na jambo moja la kushangaza ni kuwa baada ya waandamanaji hao wavamizi, baada ya kuvamia katika eneo la Northland, eneo la barabara la bypass, wameweza kuuza mifugo hii ikiwepo kondoo kwa bei ya ajabu, ambapo kondoo mmoja ameuzwa kwa thamani ya shilingi 1,000 kwa watu ambao walikuwa wakipita katika barabara hiyo ya bypass, kitu ambacho kinazidi kuleta maswali na taharuki kwa nchi mbalimbali. Aidha, baada ya maandamano haya, kuna watu kadha wa kadha wachunguzi wameweza kuchunguza kwa kisema ya kwamba moja kati ya vitu vilivyowafanya waandamanaji wavamizi hawa kwenda kuvamia shamba la aliyekuwa rais mstaafu ni kutokana na viongozi wa bunge wapinzani ambao walidiriki kuwashawishi wananchi kwenda kuvamia katika mashamba ya aliyekuwa rais mstaafu. Lakini pia hawakuishia hilo tu, kwani moja kati ya mbunge ameeleza kuwa alijaribu kuwaambia wananchi ya kwamba endapo kama serikali inajaribu kuharibu moja kati ya mali za wananchi, basi wananchi nao pia watajaribu kwenda kuharibu mali ambazo serikali inamiliki, haijalishi hizo mali ni kubwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo serikali ambapo serikali pinzani ndipo ilipojaribu kwenda kuwashawishi wananchi katika kwenda kuharibu mashamba ya moja kati ya viongozi mbalimbali wapinzani.
Mali ya watu wengine.
Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, Ni kuombe usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza katika kupokea updates mbali mbali.
Tuko na maswali.
Like, share, and subscribe.